This is as serious as it gets. This is war and peace. They told us in that room that there are going to be more Americans that are going to die.
Iran, please stop. We lose, you win. Please stop.
Ikiwa ni siku ya nne tangu mapigano makali baina ya Marekani dhidi ya Iran na eneo zima la Mashariki ya Kati na Ghuba, taarifa zimevuja kutoka uwanja wa vita na kuwafikia maseneta wa Marekani ambao wamesema vita hiyo inaweza kuwa mbaya zaidi kwao. Maseneta hao wa chama cha Democrat wameonyesha wasiwasi mkubwa kwamba serikali ya Marekani haijatoa mkakati ulio wazi juu ya malengo ya vita, jinsi ya kuimaliza au jinsi ya kuzuia vifo na gharama kubwa zaidi kwa raia na wanajeshi wa Marekani.
They're not in the short run going to be able to stop these drones that are going to continue to fly into the Middle East. We have to have a debate in the United States Senate on an authorization of military force. It will likely fail. It will likely fail, and we shouldn't be voting to proceed to other pieces of legislation until we get a debate on this deeply unpopular, immoral, and illegal war with Iran.
Hayo yanajiri huku katika uwanja wa vita Marekani na Israel wakiendelea na mashambulizi makali ndani ya Iran. Iran imejibu kwa makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya maeneo ya Marekani na Israel katika Mashariki ya Kati. Video nyingine imevuja ya raia wa Israel wakipigia magoti Iran isitishe kushambulia taifa lao, maana hawana taifa jingine la kwenda.
Please, please, Iran, forgive us. Please, stop the destruction, please.
Please leave me alone.
Israel is the only country for us.
Sir.
Mpaka sasa Iran inadhibiti kabisa mlango bahari wa Hormuz ambao ni njia muhimu ya kusafirisha mafuta duniani, jambo linalosababisha kupanda kwa gharama ya mafuta na mvutano mkubwa wa kiuchumi duniani kote. Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa Iran imekataa mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani licha ya jaribio linalosemekana la kuanzisha mazungumzo kupitia usuluhishi. Na hiyo ndiyo Hali Halisi ya leo duniani. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment panapo majaliwa. Ndimi Johnson Jabir, endelea kuwa nasi. Hali Halisi, ukweli haubadiliki.